إنما الأعمال بالنيات.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, wa ba'd. Tunaendelea na Suratu An-Nahl. Leo tuko aya ya 36. Aya ya 36. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut faminhum man hada Allahu wa minhum man haqqat alayhi ad-dalala fasiru fil ard fanzuru kayfa kana aqibatu al-mukaththibin. In tahris ala hudahum fa inna Allaha la yahdi man yudhill wama lahum min nasirin. Allah subhanahu wa ta'ala akitengua kauli za wale washirikina waliposema kwamba kama alivyorekodi Allah subhanahu wa ta'ala, waqala alladhina ashraku, na walisema wakasema hawa walioshirikisha, washirikina wapinzani wanaompinga Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walisema law shaa Allahu ma abadna min dunihi min shay. Law shaa Allah, kama Allah angetaka, ma abadna min dunihi min shay, tusingeweza sisi kumwabudu mwingine asiyekuwa yeye, kumwabudu yoyote mwingine zaidi yake. Kama angetaka si tusingefanya hivyo. Madai hayo manake ni kwamba kama tunamwabudu mwingine basi Mungu mwenyewe ametaka. Wakaendelea, nahnu wala abauna, sisi tusingefanya hivyo, wala wazazi wetu pia wasingeweza kumwabudu mwingine. Manake sisi tumefanya kuabudu masanamu kwa sababu Mungu mwenyewe ametaka, na wazazi wetu pia waliabudu masanamu kwa sababu Mungu mwenyewe ametaka hivyo. Wala haramna min dunihi min shay, wala tusingeharamisha chochote kile ambacho yeye Allah amekihalalisha, tusingeweza sisi kuharamisha. Mkiona tumesema hiki haramu hakifai, na nyinyi na wewe Muhammad unatuambia hiki ni halali, Mungu mwenyewe ametaka hivyo. Allah akasema kadhalika fa'ala alladhina min qablihim, hivi hivi wanavyofanya hawa na kusema maneno haya, fa'ala alladhina min qablihim, walifanya waliokuwa kabla yao kama hivi. Manake walikuja mitume huko nyuma wakafundisha, wakapingwa na watu wakasema maneno kama haya. Sasa usipate tabu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani wewe kazi yako umefanya. Allah akamwambia fahal ala rusuli illa albalaghul mubin, hivi kwani mitume kuna kitu atakachobebeshwa kuulizwa zaidi ya kuwa wamefikisha ujumbe wa wazi? Hakuna atakachoulizwa. Ma ala rusuli illa albalaghul mubin, hakuna lolote atakalobebeshwa wao mitume ila ni ufikishaji. Wataulizwa mlifikisha? Ndiyo. Basi haya ndio madai walioyasema wapinzani wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa zama zake, na hata zama zetu pia wanafanana, na nyuma kabla ya hapo pia walisema maneno yanayofanana. Sasa Allah kuyatengua maneno haya kwamba si kweli kwamba Mungu alitaka hivyo hivyo, si kweli, ndio yanakuja maneno haya. Anasema Allah, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula. Walaqad ba'athna, kwa hakika tulituma, fi kulli ummatin, katika kila umma, rasula, tulituma mtume awe ana kazi ya kuwafikishia wale, na kazi ilikuwa kuwaambia Ani'budullah, nyinyi umma muabuduni Allah, wajtanibu taghut, na mwepuke ibada nyingine isiyokuwa ya Allah. Manake mumwepuke shetani. Muabuduni Allah, mumwepuke shetani na wafuasi wake. At-taghut, taghuti ni kila yule anayeabudiwa ambaye si Allah naye akaridhika. Yoyote ambaye anaabudiwa akaridhika, huyo taghuti. Sio ameabudiwa tu, ameabudiwa akaridhika. Kwa sababu wako watu wanamwabudu Nabii Isa, lakini Nabii Isa hakuridhika hivyo. Kwa hiyo Nabii Isa sio taghuti, lakini anayeabudiwa na akaridhika taghuti. Sasa kila mtume, walaqad ba'athna, na kwa hakika tulituma, fi kulli ummatin, katika kila umma, rasulan, tulimtuma mjumbe afikishe nini? Awaambie ani'budullah, ya kwamba nyinyi watu muabuduni Allah, wajtanibu taghut, na mujiepushe na taghut, mkae mbali naye. Faminhum, basi wako miongoni mwao waliofikishiwa ujumbe, katika hao waliofikishiwa ujumbe, man, yule ambaye hadallahu, Allah alimuongoza. Allah alimuongoza. Maana ya maneno haya ni kwamba wako ambao walipofikishiwa ujumbe wakakubali, Allah akawaongoza. Kiniambia hayo nimeyatoa wapi? Allah anasema hivi, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wale wenye kufanya juhudi kwetu, Allah anasema tutawaongoza njia zetu. Sawa sawa, eh? Wale vijana waliokuwa wamewekwa pangoni, wamelala pangoni miaka 300 na ngapi? Na 9, eh? 309. Allah anawazungumza hivi, anasema innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda, wao ni vijana waliomwamini Bwana wao tukawazidishia kuongoka. Kwa hiyo lazima papatikane juhudi kwa fulani. Umekubali, ndiyo, Mungu anakuonyesha njia. Nitaongokaje? Nitaamini vipi kabla sijaonyeshwa? Ni kwamba unaonyeshwa kwanza. Mtume anakuja anaonyesha hili ndio sawasawa, hili sio sawasawa, Mungu anastahili aabudiwe pekee yake. Hii kweli mmekubali, basi wewe utaiona njia ya sawasawa katika kila kitu. Sasa faminhum man hada Allah, wako waliowasikiliza mitume wakaambiwa sisi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, nimetumwa kwako nikuongoze njia. Sasa mimi nimekukubali kwa sababu vigezo vyote vya utume unavyo wewe. Huwezi kumzushia Mungu, tunakujua tangu udogo wako. Watu walikuwa wanajulikana, walipoamini Allah akawaongoza. Wa minhum, na wako ambao katika walioelezwa, man, yuko ambaye haqqat alayhi dhalala, limethibiti kwake tamko la kupotea. Vipi limethibiti vipi? Yaani Mungu hakumtaka huyo aongoke? Hapana. Kuongozwa, waliongozwa wote, walipelekewa ujumbe wote pamoja. Huyu akasema mimi nimekubali bwana. Mungu akamwambia wewe utaingia kundi zuri. Huyu akasema Muhammad hatukutaki bwana. Utatuharibia mambo yetu bwana. Tuna mambo mengi sisi tunataka kufanya, utatuvuruga. Tamko la kupotea kwake likathibiti. Upotee basi, na akapotea kweli. Kuliweka sawa hilo, hebu tuangalie Suratun Nisa. Suratun Nisa aya ya 115. Hebu tizama hiyo aya. Suratun Nisa aya ya 115. Mmeiona? Ni sura ya 4 hiyo. An-Nisa aya 115. Imeonekana? Inasema hivi, waman yushaqiqir rasul, mwenye kumpiga pande mtume na watu wake. Muhammad bwana, bwana, hebu nenda zako bwana, hatuwezi habari zako.
Amempiga pande, hataki kumsikiliza. Min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya mwongozo umekaa wazi kwake. Mtume amekuja ameeleza kila kitu mpaka akakielewa huyo. Min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya mwongozo kukaa wazi kwake. Tabayyana alhuda, mwongozo umekaa wazi kwake. Sawa sawa. Wayattabi, akafuata huyu mtu ghaira sabili almu'minina, njia isiyokuwa ya wale waumini. Waumini wamemsikiliza mtume, yeye akasema waende bwana na watu wake bwana, yeye akafuata njia ya kwake. Hapo sasa linathibiti tamko la kupotezwa na Allah. Allah anamwambia nuwallihi ma tawalla, huyu mtu tutamwelekeza huko huko, harudi tena huko huko, aende akafilie mbali huko, kapotea. Imekaa vizuri. Mtume anafikisha kwanza. Alipokwisha fikisha, wanamuuliza na maswali, wewe bwana umeyatoa wapi? Lakini nimeletewa na Allah. Ah, Muhammad bwana, tunakujua wewe mwaminifu siku nyingi, lakini hili hatulitaki. Ah, mwaminifu siku zote, lakini hili hatulitaki. Inakuwaje? Mbona haieleweki? Wewe hujasema uongo hata siku moja wewe, hata siku moja. Ila hili hatutaki. Ah. Kwa nini hamtaki? Utatushinda. Ni hiyo sababu. Sababu ni kwamba utatushinda. Kwa hiyo hii hatutaki, lazima tuwe draw, hatukutaki wewe, sio nabii. Lakini sijasema uongo, ndiyo tunakukubali wewe ni mkweli siku zote, as-sadiqul amin, ila hili hatutaki. Sasa hapo sasa ndio maneno haya yanayokuja hivi, wa minhum, na wako miongoni mwao, man, yule ambaye haqqat alayhi dhalala, limethibiti kwake tamko la kupotea. Nuwallihi ma tawalla, baada ya ujumbe wa mtume umekwisha fika wazi, hautaki. Angekubali, Mungu anamuongoza mpaka na asiyoyajua mengine akamuonyesha. Fasiru fil ard, wanaambiwa watu basi tembeeni katika ardhi, fandhuru, mtizame, kaifa kana, umekuwaje, aqibatu, mwisho, almukadhibina, wa wale waliowakadhibisha mitume. Fasiru fil ardhi, hebu tembeeni, fandhuru, mwangalie kwa kuhakikisha kabisa, kaifa kana, umekuwaje, aqiba, mwisho wao hao, almukadhibina, wale waliosema mitume sio wa kweli, wakawakadhibisha mitume, mwisho wao umekuwa vipi? Athari zipo zinaonyesha walichofanywa. Aya hii baada ya kuipitia hapa, ili tukila tukienda huko kukae vizuri, tusipate tabu. Kama jana nilivyokuanzishieni utangulizi wa kuziweka sawa hizi, basi huu utangulizi bado upo. Kuna aya nyingine tuziangalie. Hebu angalia Surat Yunus aya 15. Mmeiona inasemaje? 15 inaanza hivi: wa idha tutla alayhim, wa idha tutla alayhim ayatuna, na pindi zinapokuwa zinasomwa kwao aya zetu. Mtume anawasomea aya za Mwenyezi Mungu. Idha tutla alaihim ayatuna, pindi zinapokuwa zinasomwa kwao aya zetu, Allah anasema wakazisikiliza mpaka wakazielewa. Baada ya kuzielewa, qala alladhina la yarjuna liqa'ana, qala alladhina, wanasema wale ambao la yarjuna liqa'ana, hawana matarajio ya kukutana na sisi. Yani wanasema kiyama hakuna. Huwa wanasema hivi, wanamwambia Mtume Muhammad, bwana unajua unatuzingua na maneno haya. Iti biqur'anin, lete Qur'ani ghairi hadha, isiyokuwa hii, au badilu, au badilisha kidogo hii, au unatuambia natufunga haya, badilisha. Umeona maneno haya? Mpaka ukimwambia mtu badilisha ni kwamba umeelewa au hujaelewa. Iti biqur'anin ghairi hadha, lete Qur'ani nyingine.
isiyokuwa hii. Hii bwana hatuitaki, au badilu, au badilisha hivi, lete kitu kingine. Hii bwana, hii unatuzingua wewe bwana, tunashindwa kufanya mambo yetu. Wanakuwa wameelewa hawajaelewa? Umeelewa. Qul, sema Mtume mwambie, ma yakunu li, haistahiki kwangu mimi, haiwi kwangu, an ubaddilahu, kwamba niibadilishe hii Qur'ani, min tilqai nafsi, kutoka kwangu mimi mwenyewe, mimi tu, kwa matamanio yangu tu, kwa utashi wangu, haiwi mimi niweze kubadilisha. Ma yakunu li an ubaddilahu, haiwezekani, haiwi kabisa kwangu mimi, hilo ni jambo haliwezekani. An ubaddilahu, kuwa niibadilishe, min tilqai nafsi, kwa matamanio tu ya nafsi yangu, haiwezekani, si kazi yangu mimi. In attabi'u, bimaana ma attabi'u, sifuati, illa ma yuha ilayya, ila huwa nafuata yale niliyofunuliwa. Haya mambo yamefunuliwa mimi kwangu, nimeletewa hivi nikupeni. Sasa mkiniambia badilisha itakuwaje? Nilikuwa napenda muelewe kipengele hiki vizuri, kwamba kuna baadhi ya nyakati hata zama zetu panaposemwa hivi Mungu amemchagua huyu na akamwacha huyu kupotea, unaona Allah amemuongoza anayemtaka na amemwacha anayemtaka, amempoteza. Maneno haya yanapokuja huwa yanachanganya baadhi ya nyakati, watu wanasema sasa unaona Mungu mwenyewe ameongoza na huko amepoteza. Anapotezwa wakati gani huyu mtu? Anapotaka kupotea. Manake muongozo amepewa, anaukataa. Akishaukataa anaambiwa basi nenda kafe mbele, ondoka. Huwa napiga mfano mara kwa mara, itokee mtu alitaka kumsaidia mtu ambaye ana mapungufu ya kushindwa kuvuka barabara, na barabara kwa bahati ikawa sio ile ya kwenda moja. Kuna barabara zetu nyingi hizi ni moja moja tu zinakwenda huko, lakini kuna mabarabara yale mengine gari tatu zinakwenda huko na tatu zinakuja huku, sawa sawa, eh? Sasa akamuona huyu bwana kwa udhaifu huu uvukaji wake utakuwa ni matatizo, ngoja nimsaidie. Akamfuata, anamwambia nikusaidie bwana. Pengine mtu huyu alikuwa haoni, ameshika zile fimbo zaidi, nikusaidie. Akamwambia acha, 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 naweza. Basi kwa bahati sehemu sio ile ya kuvuka, labda wamuonee huruma tu, waone ile fimbo yake wasimame. Ikiwa hawajazingatia vizuri, wako kwenye spidi. Huyu bwana alipomshika mkono kuona kwamba huyu hataki, akamshika mkono, eh bwana twende bwana, usifanye ubishi. Huyu mtu akamuuma mkono wake, acha, nimekwambia acha. Nini bwana? Sitaki. Huyu bwana atafanyaje? Anamwacha. Kwa bahati huyu jamaa akatumia nguvu za ziada pia, akaona mkamate ambebe, akakaa chini kabisa. Au unamfanyaje? Ndivyo walivyokuwa wanafanya hawa watu, ndivyo walivyowafanyia mitume hawa. Mpaka mtume Mungu anamfariji kwa kumsomea kisa kizima cha Nabii Yusuf ili afarijike kwamba sio wewe peke yako, kuna ndugu yako huyu alifanyiwa vitimbi mpaka akatumbukizwa kisimani, kuna ndugu yako huyu alifanywa hivi mpaka hivi akamtokea haya. Haya ndio mambo yapo. Nabii Yusuf yeye alikuwa hajaanza kufikisha ujumbe, lakini baba alijua huyu atafanyiwa khiana huyu kwa sababu tu kuna mambo mazuri yanakuja. Kwa hiyo mtume akawa anafarijiwa musbakan kwamba vitu vya namna hii sio peke yako, kuna manabii wenzako walikutwa na misukosuko mingi. Tuko pamoja eh? Yaani ondoa kabisa kwamba Mungu atadhulumu, hakuna. Achague hivi kwa upendeleo, huyu anamtaka huyu hamtaki. Hebu kisa cha Firauni kinavyopitiwa mara nyingi. Hivi Firauni si mnaona kama Nabii Musa alitumia juhudi mpaka za kupitiliza? Juhudi nyingi sana. Nabii Musa amefanya ule mkutano wa kwanza tu, Ameonyesha miujiza, ameonyesha miujiza. Firauni akaona do, watu wangu wanachukuliwa. Akamwambia, huyu jamaa yenu mchawi mkubwa huyu, amekuja kuwatoa kwenye nchi yenu huyu. Nimfanye nini? Hebu nipeni ushauri. Eti ataka ushauri kwa wale jamaa. Wakamwambia, wako wachawi tutakuletea wazuri tu, wapambane naye. Wachawi wazuri walioletwa walishindwa, hawakushindwa? Baada ya kushindwa akageuza maneno akasema, hivi nyinyi mnaamini kabla mimi sijakupeni ruhusa? Huyu ndio mkubwa wenu, kumbe aliyekufundisha uchawi. Alionana nao wapi? Wapinzani ndivyo wanavyofanya. Usiwe na wasiwasi hata kidogo kumuingiza Mungu kwenye mjadala baada ya Mungu kukwambia kitu. Kwambia Mungu amefanya hivi, amefanya anachokijua, si dhalimu. Narudia hii aya inasema hivi, faminhum man amana, wako miongoni mwao aliamini. Faminhum man hada Allah, yuko ambaye Mungu alimuongoza. Wa minhum man haqqat alayhi ad-dalala, na wako ambao yule ambaye haqqat alayhi ad-dalalatu, lilithibiti kwake tamko la kupotea, upotevu ulithibiti kwake. Manake amekataa, basi ukathibiti upotevu. Ndio ilivyokuwa hivi. Tuirudie aya ile ile tulikuwa tunaisoma sasa hivi. Qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, sema Mtume, ma yakunu li, haistahiki kwangu, an ubaddilahu, niibadilishe hii Qur'ani, min tilqa'i nafsi, kwa utashi wangu tu wa nafsi yangu mwenyewe. In attabi'u illa ma yuha ilayya, ma attabi'u, mimi sifuati, illa ma yuha ilayya, ila yale yaliyofunuliwa kwangu wahi. Inni akhafu, Mtume anaambiwa aseme hivyo na akasema, inni akhafu, mimi ninaogopa, in asaitu rabbi, kama nitamuasi bwana wangu kwa kuwasikilizeni nyinyi, naogopa nini? Adhaba yaumin adhim, naogopa adhabu ya siku hiyo kubwa. Nyinyi hamuikubali hiyo siku, lakini iko. Tuko pamoja? Ukiangalia kwa sura hiyo Yunus aya ya 19, kuna kitu kiweke vizuri, kwa sababu huku umeambiwa walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, kwa hakika tulituma katika kila umma mtume. Sawa sawa, eh? Tulituma kila umma tukawatumia mtume. Hebu angalia surati Yunus aya ya 19, hiyo inasema hivi: wama kana nnasu illa ummatan wahida, na hawakuwa hawa watu kuanzia kwa Adam alayhi salam illa ummatan wahida, ila ulikuwa ni umma mmoja, wote uko kwenye tauhidi ya Allah. Sasa tena wanazuoni wanatuambia ilivyokuwa hiyo umma mmoja kwa namna gani. Wema waliotangulia tumerekodiwa, rawal jamaatu min as-salaf, kundi la masalaf wema waliotangulia masahaba walisema maneno haya, annahu kana baina Adam wa Nuh, kulikuwa kati ya Adam na Nuhu, katikati hapa kuanzia Adam mpaka kuja kwa Nuhu, hapa katikati asharatu qurun, zilipita karne 10, kulluhum ala millati alhaq, wote wakiwa katika mila ya tauhidi, wanampwekesha Mungu, hakuna uharibifu. Sio kwamba kati ya Adamu mpaka Nuhu ni karne 10, lakini zilipita karne 10 hakuna vurugu, uzuri tu. Karne 10 watu wote wako kwenye tauhidi. Baada ya hizo tena kulipita ngapi nyingine ndio kuanza tabu tabu, hatujui, hazikurekodiwa. Sawa? Nuhu akawa ni nabii wa kwanza kuja kuwarudisha watu baada ya kupotea. Maanake ni kwamba baada ya karne 10 tabu ikaanza, watu wakapotea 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 mpaka zinapita karne za kupotea, huko akaja akatumwa Nabii Nuhu alayhi salam. Tuko pamoja? Imekaa vizuri au bado? Wa anna al-kufra, na kwamba huu kafiri, al-kufra billah, ukafiri kumkufuru Allah, innama hadatha fil qarn, ulizuka kwenye karne alladhi bu'itha fihi Nuh alayhi salam, ile karne ambayo Nuhu alitumwa. Kwa hiyo kulipita karne nyingine ikawa ndani yake sasa Nuhu akatumwa kuja kuwafundisha. Sawa sawa.
Ushirikina huo umeingia. Na wanatuambia wanazuoni hawa, inna awwala nabiyyin arsalahu Allahu ila qaumihi, kwa hakika nabii wa kwanza ambaye Allah alimtuma kwa kaumu yake, bil indhar, kuonya watu, waduai ila tauhidihi, na kuwaita watu kwenye kumpwekesha Allah, Nuhun alayhi salam. Huyu nabii wa kwanza aliyetumwa kuwarudisha watu tena kwenye tauhid. Nao walimkubali kirahisi rahisi. Alisema, akasema, akasema mpaka akachoka, mpaka baada ya muda mwingi sana kusema, kipindi kingi kimepita, miaka kadhaa imepita, amechoka. Tunaambiwa miaka ya Nuhu ya kufikisha ujumbe miaka mingapi? 950 ndio ya kufikisha ujumbe. Umri wake hatujui ni umri gani. Miaka 950 anafikisha. Sijui watu walikuwa wanaishi miaka mingapi siku hizi. Wako wanaozaliwa wamekufa, wengine wale wamevikongo wamekaa, hawataki, wanarithishana. Na wote wengine wanakaa miaka mingi wameishi. Mpaka akasema, ya Rabbi, watu hawa nimewafikishia kwa kila mbinu, hawataki. Kwa kelele waziwazi, kwa kijificho, kwa kumfuata mtu mmoja mmoja sokoni. Wakimuona tu wanaanza kuziba nguo, wanaweka nguo usoni wasimuone, na wanaziba masikio. Mpaka Allah akamwambia hatoamini mwingine zaidi ya hao waliokwisha wapata. Akasema, kama ndio hivyo ya Rabbi, usiwaache, waondoe hao. Kwa nini sasa? Alipokwisha ambiwa hakuna mwingine atakayeamini, akasema waondoke bana. Wakaondolewa kweli. Hii ndio taswira iliyopo. Kwa hiyo aya inasema katika surati Yunus aya 19, wama kana nnasu illa ummatan wahida. Hii kwa upande wa Makureishi wanakumbushwa habari hizi. Wama kana nnasu illa ummatan wahida, hawakuwa watu ila ni umma mmoja, kuanzia huko kwa Nuh, kwa Nabii Adam alayhi salam, wote wamefuata tauhid. Nyinyi mnasema kwamba kama Mungu angetaka sisi, asingetaka tungefanya hivi. Maana si ndio maneno wao walikuwa wakisema kwamba Mungu angekuwa akitaka tushirikishe tusingeshirikisha sisi, wala tusingeharamisha chochote bwana. Wanaambiwa hapana, kama ndio hivyo mbona Mungu ametuma mitume? Sawa sawa. Sasa ndio wanakumbushwa huko nyuma, huko watu wote walikuwa katika umma mmoja, wamefuata tauhidi wote. Halafu fakhtalafu, baadaye wakaja kutofautiana, wakaachana kwa utashi wao tu. Akasema Allah, walaula kalimatun sabaqat min rabbik, lau kama sio tamko maalumu limekwisha tangulia kwa Bwana wako, la qudhiya bainahum, wangehukumiwa mara moja kati yao wale waliokuwa wakiachana achana. Maanake wanakumbushwa na wao, lau kama nyinyi kwenu pia sio tamko la Mungu limekwisha pita, tungemaliza umzozo mara moja. Tamko gani na mzozo gani mara moja? Ndio maana nilikusomeeni ile hadithi ya mtu kuumbwa na kila kitu kimeandikwa. Sawa sawa? Kuna maandiko ya Mwenyezi Mungu, mtu muda wake wa kufa ni huo huo. Kwa hiyo hata ukimfanyia fujo mtume huyu, we fanya tu. Nyinyi si mnafanya fujo, mnajifanya muelewi. Okay, endeleeni, iko siku yenu, lakini hatumalizi sasa hivi. Kuna tamko limekwisha andikwa kwenu, sio kuondolewa nyinyi sasa hivi, hamuondolewi. Na wale waliokuwa wameandikiwa kipindi fulani alafu wakapigwa, walipigwa. Tamko lao lilikuwa limepitia. Sawa sawa? Wanakumbushwa wao, laula kalimatun sabaqat min rabbik, lau kama sio tamko la Allah kuwa limekwisha tangulia, la qudhiya bainahum, wangehukumiwa kati yao. Manake Mungu angewaacha walioamini wakabaki na mtume, na Makureishi wakazamishwa wote, kazi ikaisha. Lakini Mungu hakutaka hivyo. Kila mmoja amemwandikia ya kwake, watakwenda vile vile mpaka watafika. Ikifika hakuna kubadilishwa. La qudhiya bainahum fima kanu fihi yakhtalifuna, wangehukumiwa mara moja kati yao katika yale waliokuwa wakikhtilafiana. Sawa sawa? Hiyo moja hiyo.
Kipindi cha Mtume akiwa amekutana na Mayahudi, kuna aya pia inakumbushwa sura hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa yuko Madina, Mayahudi nao wanaleta mbwembwe zao. Allah alirekodi maneno haya katika Surat al-Baqara. Surat al-Baqara aya ya 212. Hebu tuangalie pamoja. Utakuta kuna ujumbe pale unawalenga wale na sisi unatulenga mpaka zama zetu. Aya ya 212 inasema, zuyina lilladhina kafaru. Allah subhanahu wa ta'ala anasema zuyina lilladhina kafaru, kumepambwa kwa wale waliokufuru wanaomkanusha Allah. Kumepambwa nini? Alhayatu dunya, haya maisha ya dunia kwao yamepambwa. Apate pesa nyingi kwa namna yoyote ile, apate cheo kwa namna yoyote, hata kwa kutoa rushwa, apate hivi, asemwe vizuri, yamepambwa hayo. Sawa sawa? Hii ndio kanuni, sunna ya dunia iko hivyo. Waliomkufuru Mungu wao maisha yamepambwa kwa namna yoyote wanayataka. Zuyina lahum. Sawa sawa? Wayaskharun, na tabia yao wayaskharun, na huwa wanafanya mzaha, minalladhina amanu, kuwafanyia mzaha walioamini, kwamba wao wanapata pesa kwa namna yote, nyinyi mnajifanya mmefuata fuata mambo ya nabii, shauri yenu, endeleeni tu, endeleeni mfe maskini hivyo hivyo. Uko vizuri? Wayaskharuna minalladhina kafaru minalladhina amanu, na huwa wanawafanyia mzaha mkubwa kuwafanyia walioamini. Manake anajifanya wafuata fuata manabii, wanajifanya wanapenda dini sana. Unaletewa mkopo huu wa riba, mambo yakae vizuri. Wewe ulishakwenda huko kaburini ukaona, chukua pesa hii. Ah bwana, pesa hiyo mimi siwezi bwana, shauri yako. Wao kwao zuyina lahum, imepambwa. Ibilisi ndio kazi yake, anapamba, atapamba tu yeye. La uzayyinanna lahum fil ard, nitawapambia hawa katika ardhi, wala ughwiyannahum ajma'ina, na nitawapoteza wote. Mungu akamwambia, bwana, utawapotezaje wote wewe? Inna ibadi laysa laka alaihim sultanu, waja wangu huna mamlaka nao. Ah, kweli kweli, basi mimi nitawapambia. Kazi ya kupamba hachoki. Sawa sawa, ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo nabii ataeleza mpaka atachoka, watu wamepambiwa maisha. Wayaskharuna min alladhina amanu, na wanawafanyia mzaha wale walioamini. Allah anabaini uhalisia sasa. Walladhina taqaw, walladhina taqaw, ametumia neno ittaqaw, na wale walioamini maana yake waliojikinga. Ametumia neno kujikinga. Wale waliojikinga na adhabu ya Allah kwa kufuata amri, waliojikinga mambo ya ovyo ovyo hawayataki, wakasikiliza manabii, ittaqaw, wamekuwa muttaqin. Sawa sawa, eh? Wamejikinga, hawataki mambo ya ovyo ovyo, wanataka maamrisho ya Mungu, wamejikinga na adhabu ya Allah kwa kufuata amri. Hawa waliojikinga hawa, fawqahum yawm alqiyama, watakuwa juu yao siku ya Kiyama. Wafanyiwe mzaha hivyo hivyo, lakini kwa kujikinga kwao na adhabu ya Allah, fawqahum yawm alqiyama, watakuwa juu yao siku ya Kiyama. Haya ni mapambo ya kupita ya muda mfupi, baadaye yanakwisha, hesabu itakuja lazima. Wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Wanafarijiwa pia waumini kwamba wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, na Allah huwa anamruzuku anayetaka bila hesabu. Wala sio lazima sana kwamba labda ukifanya ukimwasi Mungu tu utapewa. Ukimwasi Mungu unaweza ukamwasi Mungu na pia ukakosa ile, ukawa umemwasi na umekosa, au hakuna pia hiyo. Allah kwa kutupenda anatuambia kama lau kama ingekuwa kila anayemwasi Mungu anafanikiwa, watu wote wangepotea. Kwa hiyo akaacha hii kanuni ya kwamba mwingine anaweza akapata na mwingine akakosa hivyo. Yaani ingekuwa ukimwasi Mwenyezi Mungu basi unatajirika, una uhakika, watu wangepotea sana. Jamani, tufuate kweli, ndio itakayotuokoa. Na alafu tuweke kufa kwenye hesabu zetu, na kufa yenyewe wala huambiwi ni wakati gani, wakati huambiwi, wakati wote tunaondoka. Sasa umejitia umemwasi Mungu saa hiyo hiyo kwa ajili ya pesa fulani, alafu ukafa, inakuwaje? Saa ile ile kwa bahati unakufa, hata hujazitumia, utakwenda sema nini? Walladhina taqaw, na wale waliojikinga wakamfuata mtume vizuri, fawqahum yawm alqiyama, watakuwa juu yao hawa wanaowafanyia mzaha siku ya kiyama, watakuwa juu yao siku ya kiyama. Wallahu yarzuqu man yashau bighairi hisabi, na Allah humruzuku anayetaka kumruzuku bila hesabu, hahitaji mkutano. Inaendelea, kana nnasu ummatan wahida, watu wote walikuwa ni umma mmoja huko nyuma. Kwenye aya iliyopita tumesema fakhtalafu, wakatofautiana, si ndio? Baadaye sikiliza hapa, watu walikuwa umma mmoja. Fabaatha Allahu nabiyina, Allah akatuma mitume. Alituma mitume wakati gani? Lamma ikhtalafu, pindi walipoanza kutofautiana. Sawa sawa, walipotofautiana, fabaatha Allahu nabiyin, Allah akatuma manabii mubashirina, manake mitume mubashirina, wenye kufikisha habari njema kwa kuwaonya, kwa kuelekeza hao, wa mundhirin, na kuwaonya kwamba mkitufuata sisi tumetumwa na Mungu mambo yatakuwa hivi, mkikataa kufuata adhabu iko hivi. Wa anzala ma'ahumul kitab, na akashusha Allah pamoja na mitume hao kitabu. Kila mtume akawa anapewa na kitabu, sawa sawa. Mitume wanapewa na vitabu, sawa sawa. Liyahkuma ma'ahumul kitab bilhaqi, kitabu ambacho kimekuja kwa haki. Liyahkuma baina nnas, ili ahukumu kati ya watu. Wa anzala ma'ahumul kitaba bilhaqi, na akashusha pamoja na mitume hao kitabu kwa haki. Kwa haki ya nini? Haki ya kuongoza. Liyahkuma baina nnas, ili ahukumu kati ya watu. Anatueleza kitu kinachofuata sasa. Famakhtalafu fihi, liyahkuma baina nnasi fi makhtalafu fihi, ili wahukumu kati ya watu fi makhtalafu fihi, katika yale ambayo wao wametofautiana. Watu walikuwa ni umma mmoja wakatofautiana, Mungu analeta nabii. Sawa sawa, akileta mtume na amepewa kitabu awaongoze fi makhtalafu fihi, awahukumu fi makhtalafu fihi, katika yale ambayo wametofautiana. Sawa sawa. Sasa Mayahudi sasa anasema Allah, wa makhtalafa fihi, wala hawakutofautiana Mayahudi illa alladhina utuhu, ila wale ambao kwenye kitu ambacho tena wamepewa, wale ambao wamepewa mwongozo uko wazi na kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nao pia wakatofautiana, wakawa wengine wamemkubali, wengine wamemkataa. Mayahudi walimjua Mtume Muhammad kweli kweli, nao pia walimkataa. Huko Makureshi wamekataa, na Mayahudi nao Madina wakamkataa. Wao walimkataa sio kwa kujua, min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat, baada ya hoja za wazi wazi zimefika kwao. Nimependa kuzirudia aya hizi uone kwamba waliokataa sio kwa bahati mbaya, wanakataa wakiwa wameelewa. Mayahudi wamepewa kitabu, hoja zilizo wazi wakaziona. Kwani mpaka leo kuna Wakristo wangapi tunawasomea maskini vitabu vinavyomueleza mtume ndani yake? Vinasomwa visoma? Mtu akikataa anakataa waziwazi tu. Mtu anakataa min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat, baada ya hoja zilizo wazi mtu anakataa. Baghyan bainahum, kwa chuki tu kati yao na husda tu kati yao. Walifanya hasadi tu, wakasema haiwezekani mtu ambaye ametoka huko jangwani hata hakwenda madrasa, hakwenda shule, alafu yeye atushinde sisi. Wakamwacha. Fahada Allahu alladhina amanu, ushahidi wetu uko hapo. Fahada Allahu alladhina amanu, Allah akawaongoza wale walioamini. Wameamini akawaongoza.
Hoja si ziko wazi? Hawa wakaamini, Allah akawaongoza. Fahadallahu, akawaongoza Allah alladhina amanu, wale walioamini, lima ikhtalafu fihi, katika yale ambayo wametofautiana kwayo, min alhaqi, kwenye ile haki ambayo watu wametofautiana, walioamini Allah akawaongoza, wakaijua. Wamemwamini Muhammad, wanaiona vizuri kabisa kila kitu. Biidhnihi, kwa idhni yake Allah akawaongoza. Nyinyi mnastahili kuongoka, mmekubali nyinyi, mtaviona vitu vyote vilivyomo ndani. Wallahu yahdi man yasha. Hapo wallahu yahdi man yasha, na Allah humuongoza anayemtaka, ila siratin mustaqim, kwenye njia iliyonyooka. Hapo ndipo panapoacha watu njia panda. Wallahu yahdi man yasha, na Allah humuongoza anayemtaka, ila siratin mustaqim, kwenye njia iliyonyooka. Anasema si unaona Allah anamuongoza anayemtaka. Kwa hiyo kama mimi nimefanya hivi, wewe una wasiwasi na mimi, mimi sijaniongoza. Kwa nini basi usingeuliza huyu anayemtaka Allah ni yupi? Allah anamuongoza anayemtaka. Kwani Allah unaongoza watu gani unaowataka? Ili na wewe uwajue, pengine utatakiwa, si ndio? Mtu gani Allah anayemtaka mpaka akamuongoza na mtu gani hamtaki? Tulisoma aya sura An-Nisa, waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, mwenye kumpinga mtume baada ya mwongozo uko wazi, wayattabi ghaira sabili almu'minina, akafuata njia isiyokuwa ya waumini. Mungu hamtaki tena huyu. Nuwallihi ma tawalla, tunamuelekeza huko alikotaka yeye. Allah hamtaki huyu. Kwani Ibilisi hakujua kama ile amri ya kusujudu ni ya Mungu? Hakuijua? Mbona akakataa? Allah akamwambia sikutaki, ondoka. Malaika walisujudu, Allah anawataka, yeye hataki. Kwa hiyo Allah kuna watu anawataka, ni wale wanaomkubali. Wewe humtaki Mungu, atakutakaje? Wallahu yahdi man yashau ila siratin mustaqim, na Allah humuongoza anayemtaka kwenye njia iliyonyooka. Ni yule ambaye naye ametaka kuongozwa. Tuko vizuri? Turudi kwenye surati An-Nahl, tuendelee na mtiririko wetu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala akimwambia mtume, in tahris ala hudahum, kama wewe ukifanya pupa ya kuwaongoza hawa. Mtume alikuwa na hamu waongoke watu wote. In tahris, kama utakupia, utafanya juhudi zako zote, ala hudahum, kuwaongoza hawa makuraishi hawa, fa inna Allaha, kwa hakika Allah, la yahdi, hatomuongoza man yudhillu, yule aliyekwisha mpoteza, amuongozi tena. Allah. Ndio maana nilisoma aya hizi nyingi huku ili hii ikae sawa sawa. We mtume, si unafanya pupa uongoze? Allah hatamuongoza yule aliyempoteza. Imekaa vizuri au bado? Nakupa mfano hai. Abu Lahab kwani alikuwa hamjui mtume? Si mtoto wake kabisa? Alimjua. Maneno aliyozungumza kwa ufasaha pale kwenye mlima hakuyaelewa. Watu wote wamenyamaza kimya, yanawaingia. Jamani, mimi mnanijua? Ndiyo, tunakujua Muhammad. Nikiwaambia maneno mtaniamini? Ndiyo Muhammad. Je, kama ninakwambieni kuna farasi wa vita watakuja kutushambulia kutokea kule, mkeniamini? Muhammad, tungekuamini, ma jarrabna alaika kadhiba, hatujawahi kusikia uongo kwako. Si ndio hivyo? Wewe hatujawahi kukusikia uongo, ukituambia tuambie tu. Akaona tayari watu wote wameshakubali. Akamwambia, mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, nimetumwa kwenu. Abu Lahab, wewe Muhammad, tabban laka saira al-yawm, uangamie mbali kwa siku hii yote, uingie kwenye maangamivu. Ndio kwa jambo hili umetuita ili utuambie maneno haya, kama unatuitia porojo hapo. Hivi alikuwa porojo?
Umma wote uliokuwa pale umethibitisha hujatudanganya hata siku moja. Wewe Abu Lahab mtoto wako ndio utakuwa humjui ni mkweli au si mkweli. Lakini akaona basi akataka kuvuruga tu asiendelee Muhammad. Akamvuruga vuruga. Alipomvuruga pale basi mtume akawa amepigwa na bumbuazi. Watu wakaanza, bana akafanya nini sasa bana? Unajua watu wengi wakijikusanya, wengine sasa hakumtendea haki bana. Basi anaanza kuondoka mmoja mmoja. Sio haki bana, hakufanya hivi. Kusudi tu. Ikashuka sura ya kumweka sawa kwamba uliangamia ni wewe. Sasa kama ni mtu aliyekuwa kweli wa kusikia, si angesema Muhammad, sasa umeniletea sura ya maangamivu, huyo Mungu wako basi mimi narudi. Alikuwa mtu anayetembea kumvuruga mtume ni yeye. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoka anakwenda masokoni wapi, anakwenda kuzungumza maneno watu wamsikilize. Akimaliza tu yeye anasema, huyo jamani, mimi ni mtoto wangu kabisa, mtoto wa kaka yangu kabisa huyu. Muongo, mzushi tu, hana chochote, msimsikilize. Watu wanashangaa, huyu anamkatalia nani? Anaambiwa ammi yake kweli huyo. Sasa kama ammi anakataa, manake anawavunja watu moyo, si ndio hivyo? Alimuelewa lakini akafanya hivyo. Sasa Mungu ameshampoteza mtu kama huyo. In tahris ala hudahum, wewe ukiwa na pupa ya kutaka kuongoza mtume, fa inna Allah, hakika Allah la yahdi, hatomuongoza man yudhil, yule aliyekwisha mpoteza. Wama lahum min nasirin, wala hawatopata wa kuwanusuru kabisa, kwa sababu upoteaji wao sio wa bahati mbaya, ni upoteaji wa makusudi. Hebu sikiliza maneno yanayofuata uone jinsi yalivyo kusudi. Wa aqsamu billahi, na walikuwa wakiapa na wakaapa kwa kuapa kwa majina ya Allah, jahda aimanihim, viapo vyao vya nguvu, wanaapa kwa nguvu, wanasema la yab'athu Allahu man yamut, la yab'athu Allahu man yamut. Muhammad, unatupotezea muda bwana, Mungu hatamfufua mtu yoyote aliyekufa bwana. Shida gani unatupa tu wewe? Tuna hapa sisi, Mungu afufui mtu bwana. Sasa huyo wewe unamfanyia fujo huyo, ukitaka umuongoze Mungu kama amekushampiga X. Na kwambia Muhammad, usitufanyie fujo bure bwana. La yab'athu Allahu man yamut, Mungu hatofufua mtu aliyekwisha kufa. Amekufa, ameoza huko, atafufuliwa aje aulizwe maneno ya kwako? Hamna. Allah akasema bala, kwa nini asimfufue? Atamfufua tu. Kama nyinyi mnaliona zito sana hilo kufufuliwa, mmejisahau tu. Mmeumbwa kwa tone tu la maji. Aliyeumbwa kwa tone la maji mwanzo alikuwa hayupo kabisa. Kurudishwa baada ya kufa ndio ngumu. Hivi mtu aliyejitengeneza gari ndiye yeye aliyelibuni mwanzo kabisa, anazijua nati zake zote, mchoro wote anaujua yeye. Wewe ulifungue fungue umwekee kila kimoja pekee yake, kurudisha tu yeye atashinda. Ile amelitengeneza yeye kabisa kila kitu. Wewe umelifungua fungua tu ukaweka, sambaratisha unavyotaka. Bolti hii iweke hapa, nyingine weka pale, nyingine pale, bati hili liweke pale, alimradi vipo. Atakuja atafunga hiki hapa, atafunga hiki hapa, mara limesimama hili hapa. Kwa sababu yeye ndiye alitengeneza. Allah sisi ndiye aliyetutengeneza. Wasiwasi ni kwamba wao wanaona mtu amekwisha kuwa vumbi, lakini huyu ni vumbi kwako, sio vumbi kwa Allah. Allah yeye anamuona ni scraper tu, zile zimefunguliwa funguliwa, anazirudisha. Kama sivyo, mara ngapi sisi vitu tunaviona kwa sura nyingine, lakini kumbe vinaonekana pia kwa sura nyingine na watu wengine au na viumbe wengine. Nyoka anavyotafuta chakula, chakula chake anakiona kama tunavyokiona sisi. Pia huko anatoa ulimi. Huu ulimi anaotoa ana sense chakula kiko mbali kweli, huna habari. Anatoa hivi. Anakwenda tu, ndo anakwenda mpaka atafika hiyo sehemu.
Mpaka sehemu anaifikia, anapanda ukuta, ruru, anashuka, kuna mayai haya hapa aliyanusa kuanzia huko kwa kutoa ulimi, anakwenda moja kwa moja, sio kwa kubabaisha. Wewe ungeonaje mayai yaliyoko ndani ya chumba, mwenzako anakuja anatoa toa ulimi mpaka anayafikia. Mungu amemtaka aone hivyo. Sasa mimi na wewe hatuoni vumbi, Mungu mwenyewe anaona. Sawa sawa. Siku moja bwana mmoja ameuliza kuhusu kadhia ya roho ziko kwenye barzakh, miili iko kaburini, mtu anaadhibiwaje? Adhibiwaje? Maanake mwili wa mtu umerudishwa pale, akaulizwa maswali. Alipokwisha ulizwa maswali, kazi ikiisha, anapumzishwa. Anapumzishwa, roho inabakishwa kwenye barzakh kwenye eneo lake huko ilitakiwa, imewekwa huko, yule yuko pale pale, lakini mawasiliano yote ya mtu na ile roho yake yapo. Ukitakiwa aneemeshwe ananeemeshwa, akitakiwa adhibiwe anaadhibiwa. Akasema mmoja, shekhe, hii mbona ngumu sana, itafika fika vipi? Akamwambia, ngoja nikupe mfano wa kidunia. Hizi simu zetu hizi zinafanya fanya kazi vipi? Ili bodi la simu siliko hapa hivi, umeliwasha eh? Lakini roho yake inayofanya kazi kuletea ujumbe iko huko kwenye mitandao, kwenye nani huko, kwenye mistimu huko, na pengine ile pale kwenye mstimu, alafu kuna kwenye satellite huko, jamaa wanarusha huko, wanapeleka kwenye satellite kule, alafu ile satellite inaleta kwenu kwenye mstimu wa kwenu huko chu, kwenye mnara ule, si ndio? Ikileta kwenye mnara ndio inaleta hapa msikitini chu. Sasa ukiweka simu hapa 500 hapa za mitandao tofauti, sio kama wakati simu iliyokusudiwa ni ya Tigo, basi kwa kuwa imeingia ziko nyingi hapa, basi itashindwa kujua iko wapi. Itakwenda moja kwa moja kwenye Tigo tu, inaita zile nyingine. Ikitakiwa nyingine sasa ya Voda, utakuwa huko, ikiingia hapa ziko nyingi, lakini itaita ile ile iliyotakiwa. Binadamu ameweza kufanya vitu vya namna hii. Wewe umekufa eti kisehemu chako kimoja kiko pale, kimoja pale, kimoja pale, Mungu hakioni. Mungu aliyekuumba haoni. Ameliwa na simba, atamuona wapi? Si wewe ndio uoni? Aliliwa na simba alafu akageuka kinyesi, hamna kitu. Kiko kitu ukioni wewe. Wewe ndio ukioni. Jamani, viumbe tulivyo navyo chungu mzima vinatupa ishara za kuwepo kwa Mungu. Mwaga asali kidogo hapa, anakuja nyuki mmoja anakula, akishakula akiona nyingi hii amalizi, anaanza kutuma message hapa hapa, anawaita wenzake waje kula. Message inapita chi, utaona nyuki wanapitia pale tu, wanakuja. Wanakuja wanakula tu. Hawa wamejuaje hawa? Mwenzao aliwaita, wewe ukusikia. Amewaita yule. Wamekuja wanamaliza asali yao wanaondoka. Au hakuna hilo? Turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In tahris ala wa aqsamu billahi, na waliapa kwa viapo vya Allah, jahda aymanihim, viapo vya nguvu, wakisema la yab'athu Allahu man yamut, hatofufua Allah kumfufua aliyekufa. Allah akasema bala, kwa nini isiwe hivi? Nyinyi tu ndio mnaona hivi, haiwezekani. Mungu atamfufua. Wa'dan alayhi haqqan, hiyo ni ahadi Allah amejiwekea ya kweli thabit, akisema itakuwa tu mara moja. Walakinna akthara nnasi, lakini watu wengi la yaalamuna, hawajui ukweli huo, hawaujui tu, lakini hiyo ahadi ya Mungu iko na itakuwa. Liyubayina lahum, Allah ameweka kule kufufua kule kuwepo, liyubayina lahum, ili awabainishie alladhi yakhtalifuna fihi, yale ambayo walikuwa wakitofautiana, waliya'lama alladhina kafaru, na ili waje wajue wale waliomkufuru Mungu, annahum kanu, kwamba wao walikuwa kadhibina, walikuwa ni waongo. Mungu atawafufua ili ajawabainishie watu yale waliotofautiana, na ili awadhihirishie makafiri kwamba nyinyi mlikuwa ni waongo mnachokisema. Watu wanakuja kuona hey, wamefufuliwa na wao, alafu wanahukumiwa. Walisema yule sio mtume, ni mtume kweli, kuna adhabu kweli. Kwa hiyo wao walikuwa ni waongo.
Sawa sawa. Allah akathibitisha uwezo wake kukata kidomodomo hiki, akasema innama, kwa hakika si vingine, qauluna, neno letu sisi, li shay'in, kwenye jambo lolote lile, idha aradnahu, pindi tukilitaka hilo jambo liwe, an naqula lahu, ni kusema kwa jambo hilo, kun, kuliambia jambo kuwa, fayakunu, linakuwa. Sisi ni kuliambia tu jambo. Innama kwa qauluna, innama qauluna, kwa hakika si vingine, neno letu sisi, li shay'in, kuliambia jambo, kwa jambo lolote, idha aradnahu, pindi tukilitaka jambo hilo liwe, an naqula, ni kiasi cha kusema tu, kun, kuwa, kuwa kitu fulani, fayakunu, basi hicho kitu kinakuwa. Sasa tatizo liko wapi kwa Allah kwenye hilo? Kwanza Allah vitu vyote alishavitengeneza siku nyingi. Uumbaji wa Mungu ule wa azal, vitu vyote si tulishaumbwa siku nyingi. Sasa hivi kazi anayoifanya Allah ni kuvileta viwepo vile alivyokwisha viumba huko mwanzo. Vyote vilishatengenezwa, vipo. Kazi yake yote ile ya vyote anavitaka tayari. Kwa hiyo kuna kazi ya sasa hivi ya Allah kuvitoa vile ambavyo hiki kilitakiwa siku gani? Siku hii ndio siku hii sasa kinatokeza. Lakini kilikuwa kipo, kinatakiwa kitokeze kwenye uhalisia hapa kwa siku fulani. Mtu fulani ana watoto 10 atakao wazao tayari wapo, lakini wanatakiwa mmoja azaliwe tarehe gani, atazaliwa tarehe hiyo. Mwingine mwaka gani, mwaka huo. Siku ile ikifika ndo anatoka. Yule mtu yuko siku nyingi. Tuko vizuri? Allah kitu alichokiumba cha kwanza ni kalamu, akaiambia andika. Kalamu ikasema niandike nini ya Rabbi? Kukawa kunapita vile vinavyotakiwa kuandikwa, vikapita vyote vyote, hiki na hiki na hiki na hiki, ila kiyama saa, mpaka siku ya kiyama. Vitu vyote alivyokuwa anavitaka Allah tayari viko pale. Sasa kama viko pale tayari, mwenyewe akivitaka ni kuvileta tu sasa. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.